Baada ya shinikizo la waandamanaji kupinga mswada wa fedha, Rais William Ruto baadaye alisalimu amri, na mnamo Jumatano Ruto alisema atawasikiliza watu na akakataa kutia saini nyongeza ya ushuru kuwa sheria. Aliurudisha bungeni mswada wa fedha wenye utata na vifungu vyote vikafutwa mbali.
It has become evident that members of the public still insist on the need for us to make more concessions. And because I run a government, but I also lead people, and the people have spoken. I am grateful to all the members of the National Assembly who voted yesterday affirmatively for the Finance Bill 2024 as amended on the floor of the House to incorporate the views generated through public participation. And following the passage of the bill, the country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and desecration of constitutional institutions. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Uamuzi huo ulikuwa ushindi kwa waandamanaji, wengi wakiwa wa kizazi cha Gen Z.
Lazima Zakayo ashuke.
Na asiposhuka.
Tafadhali.
Na asiposhuka.
Hali ya wasiwasi iliongezeka katika miji kadhaa, huku mji mkuu wa Nairobi ukishuhudia ghasia mbaya zaidi wakati waandamanaji takriban 16 wakiuawa. Maandamano ilianza baada ya kusomwa kwa bajeti. Bajeti ya shilingi trilioni 4 ilikuwa kubwa zaidi katika historia ya Kenya na ilijumuisha ongezeko la ushuru kwa mahitaji kama vile mkate na mafuta. Waandamanaji walisema hatua hizo zitawaguza maskini na wafanyabiashara ambao tayari wanapambana na shida kubwa ya gharama ya maisha. Lakini Ruto na serikali yake walitetea hatua hiyo ambayo iliongeza takriban dola bilioni 2.7 kama ushuru wa ziada kama inavyohitajika kupunguza deni. Jumla ya deni ya umma la Kenya linafikia takriban shilingi trilioni 10, karibu na asilimia 70 ya pato la taifa. Kulipa deni kunatawala matumizi ya serikali.
Takwimu ya Wizara ya Fedha za mwezi Aprili zilionyesha kuwa serikali ilitumia takriban shilingi trilioni 1.2 kulipa deni kati ya mwezi Julai mwaka 2023 na Machi mwaka 2024 ikilinganishwa na trilioni 1.1 katika mishahara na miradi ya maendeleo kama vile barabara, huduma za afya, elimu na miundombinu mingine muhimu. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa za biashara na maendeleo za mwaka 2021, Kenya inatumia asilimia 4.4 ya pato la taifa katika elimu na asilimia 1.9 tu kwa afya. Wingi wa deni hilo ni la kigeni, huku mashirika kama vile Shirika la Fedha Duniani ikiitaka Kenya kutekeleza mageuzi ya kifedha. Kuna maelezo machache ya kile kinachoweza kuchukua nafasi ya mswada huo ambao umekataliwa na serikali. Ruto siku ya Jumatano alisisitiza kuwa hatua za kubana matumizi zitahitajika, akibainisha kuwa kutakuwa na ufadhili mdogo kwa walimu na mipango ya maendeleo.
I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the Office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. This will cover the entire presidency and also the executive arm of government. I also propose that equally, Parliament, the judiciary, and county governments.
Hata hivyo, haijabainika iwapo kupunguzwa kwa matumizi itazingatia matumizi ya kupita kiasi au huduma muhimu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.